Safari ndefu na safari ndefu kwa sababu mpaka saizi tupo katika kukimbizana na hakuna hata mmoja ambaye amejihakikishia nafasi ya kwamba ataenda kupata nafasi ya kurudi Premier League. Kwa hiyo tunapambana ili tuwe kati ya timu mbili na sisi tuwe mmoja ambaye anaenda inarudi Premier League.
Kipi kinachowapa zaidi matokeo mazuri?
Mimi nafikiri commitment na kujipanga tu zaidi, kwa sababu hakuna mechi ambayo inakuwa rahisi, so nyumbani sio ugenini. Kwa hiyo tunapambana sehemu zote tuweze kupata alama. So nafikiri tumejipanga vizuri, that's why tunaweza kupata hizo alama.
Mashabiki wameanza hesabu za vidole, pengine tukishinda mechi kadhaa Mtibwa tunaiona ikirudi.
Sisi bado katika hizo hesabu, sisi bado naweza kusema katika timu za championship sisi pengine ndio wenye hofu zaidi. Katika timu ambazo zinashiriki championship, sisi inawezekana timu ambayo yenye hofu zaidi. Kwa hiyo tunahofia tusije tukapoteza mchezo, kwa sababu tutacheza mechi baada ya mechi, then tutakuja kuamua nani amepata nafasi ya kurudi Premier League, nani ameteremka.
Matokeo yanaumiza, lakini ndo hali halisi ya mchezo, kwa sababu tulikuwa tuna jinsi, maana kila kitu tumefanya, kila kitu kimeshindikana. Basi na bahati pia inachangia, na wao walikuwa na bahati, ndio maana wamepata pointi moja.
Lakini kiujumla ushindani wa mechi ya leo umeitazamaje kama mwalimu kiufundi?
Kiufundi wachezaji wamepambana, timu zote mbili zimepambana, tumetengeneza nafasi, sema tunawafanyaje, hatujatumia nafasi. Tumetengeneza nafasi kama sita hivi, lakini hatujatumia. Inabidi turudi kwenye uwanja wa mazoezi, tuende kufanya mazoezi. Yeah.
Mmepoteza alama mbili kutoka, manake mna alama, mmegawana alama.
Ina athari kwa sababu tunashuka tena chini, sababu kama timu zipata matokeo tutashuka chini kutoka nafasi tatu na nafasi ya nne, lakini tutajitahidi kwa sababu mechi bado zipo mbele, tunaenda kupambana tupata matokeo. Otherwise tulikuwa tunapata matokeo, lakini kwa sababu bahati haikuwa yetu, ndio maana matokeo yakawa hivyo. Mashabiki naambia wasiende kwa tamaa, timu yao umeiona inapambana, basi vitu vidogo vidogo ambavyo tunakurekebisha, next mechi tutapambana vizuri, tutapata matokeo inshallah.